Yes people, welcome back to the channel bwana.
Mgogoro. Ni kweli pia inatokea kuna familia nyingi tu baba na mtoto anaambiwa haya, mdogo wako kazaliwa, anaitwa nani?
Leo nipo zangu kwenye Mwendokasi. Hapa nahitaji ku experience
Anatoa jina. Anaitwa Tanzania Hussein, mjukuu wa Sabuna Msabu haki ya kutoa jina lake, sababu hii ukoo haujawahi kumtaja mama, ndio maana hata leo inazimwa ukitaja jina lako umalizie na mama hilo.
Mwendokasi kuanzia hapa Mbagala mpaka Boma. So ungana nami, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Yeah. Tupo wengi kidogo.
Itoshe kuwa mwenye kutoa jina ni baba, labda
Yeah.
iaridhie baba kwanza majina ya ukweni.
So
Haya.
this is Mwendokasi.
Sawa, mtazame maana baba ndo anapewa chaguo zaidi, na ndivyo watu wengi wanafanya hivyo, lakini mkikubaliana sio mbaya.
Yeah.
Baba akitoa nafasi, mwenyewe akitoa nafasi kwa mwingine, basi sio mbaya, ili kuepusha migogoro na mivutano. Sawa, anasema mimi nakumbuka wakati mke wangu mjamzito nilimwambia watoto chagua akizaliwa wa kike jina lake wa kiume
The new Mwendokasi. Yep. Unaweza ukaona mwenyewe. Kuanzia hapa Mbagala mpaka Kivuko, mpaka Boma.
yeye nikiwa mjamzito nilimpa uhuru mkewe kwamba akizaliwa wa kike aitwe nani, akiitwa akizaliwa wa kiume aitwe nani.
Yeah. Ni world class experience. Unaweza ukaona.
Huyo anaitwa sawa. Haya, yeye anasema hajaandika jina lake, lakini hicho ndicho ambacho amekiandika kwamba yeye anakumbuka wakati mkewe amezaliwa alimpa uhuru, chagua mwanao aitwe nani, akiwa wa kike ni nani, akiwa wa kiume ni nani. Ni kweli kuna wakati baba anakupa nafasi, baba anaambia mama, hebu chagua wewe. Kuna wakati baba na mama wanajadiliana kwa pamoja, wanapata jina zuri, na kuna wakati inatokea, kuna moments zinatokea baba na mama wamefikiria wote jina moja.
Kuna TV. Kama ukikosa siti kama sisi unashika hapo juu.
Hiyo inatokea, baba na mama wote wamefikiria jina moja.
Yeah.
Baada ya hapo jina limefikiriwa moja, mnajadiliana, haya tunafanyaje? Haya, hiyo inapita. Kuna muda mwingine babu anasema mjukuu wangu nipe jina jamani, lakini kipaumbele cha kwanza kwa jina la mtoto ni wanafamilia wenyewe, kwa maana baba na mama wa mtoto, alafu wao wengine hizo vurugu mtazileta baadaye.
This is Mbagala.
Basi mambo yanakuwa mazuri namna hii. Haya, 0621 100
Humu ndani full kiyoyozi na wanatangaza vituo kama unavyosikia.
mdogo mdogo mpaka saa 6 kamili mchana.
Rangi tatu.
Tunayo mengi ya kuyazungumza hapa. Leo ni Alhamisi, nimekumbuka bwana, leo leo huwa mambo yanakuwa mengi kidogo, sawa.
Yeah.
Akija tutakwenda, asipotokea basi kesho nayo siku atakuja hapa atuambie nini kilitokea kwenye Ottoman au kilitokea kwenye The Price. Basi mambo yanakuwa rahisi namna hii. Naambiwa kazi na dawa, unaelewa, ukiambiwa kazi na dawa kukosa ni wewe jamani.
So this is Mwendokasi.
Kituo kinachofuata Fuel Zakiem.
Unasikia wanatangaza vituo kabisa.
The next station is Petrofuel Zakiem.
Yeah.
Sikushuti. Unaona jicho limegeukia huko.
Kituo kinachofuata ni Mbagala Mission. The next station is Mbagala.
Ha? Au unakuja huku?
Kituo kinachofuata ni Msikitini. The next station is Msikitini.
Yeyote tu anaweza kusalimika, hakuna shida mpangaji yeyote jina la mtu mwingine. Anasema jamani, huyo mwenye nyumba nimempenda sana, anajiheshimu na kuthamini kile ambacho mpangaji amefanya kwenye nyumba yake. Anasema sio wenye nyumba wetu, marekebisho unafanya vitu vizuri unafanya, na basi malawama na midomo kibao. Mtu wa njo. Jamani, mimi sitaki kucheka. Haya, tuzungumzie kwenye kitu kipya ile yule bibi ambaye amemilikisha nyumba kwa miaka 23 kwa kuwa mwaminifu kufanya marekebisho kila wakati. Ruku akiwa Kigoma, akiwa Baruku Bambo wa Buronge Kigoma, anasema kwa kweli na enjoy sana kusikiliza kipindi hiki. Asante, endelea kuwa pamoja na sisi. Huyu anasema kiukweli kabisa jamani, wenye
Kituo kinachofuata ni Sabasaba. The next station is Sabasaba.
bila usumbufu, lakini bado ndo kwanza karaha. Swala la nyumba nao unaona waja, wamenikamatia vizuri kwa sababu wanajua kabisa swala la nyumba hapa mjini ya Wangwana lina mambo yake mengi sana, kwa sababu baadhi ya vitu ukipita kwenye nyumba nyingine unakuta ugomvi, kelele kibao. Sasa wenye nyumba kwa kweli, wapo wapangaji na wao wenye vurugu vurugu na karaha nyingi, lakini wenye nyumba na nyie mna sehemu yenu kwa kweli, tuseme tu ukweli. Kuna wakati unajiuliza jamani, hivi ni nyumba tu hii hii au kuna kitu cha zaidi? Masharti kibao, karaha nyingi. Sasa tatu mtu anapita kukagua nyumba, mara ukute anagonga geti, mara ukute anagonga hiki, kesho tena anafanya kingine. Yaani hujakaa vizuri, oh,
Kituo kinachofuata ni Uhamiaji.
kazi
The next station is Uhamiaji.
narudi hata kupita kuwasalimia. Haya, pita kidogo nawasalimia kwa
Hivi mjomba alipokea simu sasa pokea simu. Anazingua. Mambo ya ajabu sana. Ah? Sasa unafanyaje mtu ambaye unamjua unapata kama matatizo ya mimi hata hata basi baridi. Mimi nipo da nisharudi tangia kitambo. Kwani nilikuelekeza kwani matatizo ambayo nilikuwa nanipata hapa katikati. Nimeenda sasa wakati nimeenda kule kuna vitu vimeingiliana, nikamwambia brother, mjomba basi nitumie hata basi hata kwanza simu hapo kwa maana nirekebishe ya mambo. Rudi hapo nitakutumia hela yako. Nikamwambia poa. Ndio mpaka nyumbani tangia nilipokuwa mpaka leo narudi mpaka sasa hivi hapa nataka kutoka kupokea. Nimepewa mzigo na dada yake mpaka sasa hivi hataki kupokea simu kama baridi. Sasa kama hataki kupokea simu baridi, sasa kumletea mzigo wa sababu hataki kupokea simu mpaka tangia nipo nyumbani nampigia simu hataki. Hataki kupokea mpaka sasa hivi hapa nimempigia hapa hataki kupokea simu. Kama basi baridi. Haina haja ya kubembelezana hata nini. Mjomba. Kwanza mimi nilikuwa namwangalia tu yuko vipi. Pale pale. Sasa ndio hivyo. Mjomba si ndo mambo yake hayo. Kwani umesahau? Kwani umesahau muda ule nilipokata naumwa si ulimwambia bwana mjomba wako anaumwa kule.
Kituo kinachofuata ni Duste.
Alikuja nyumbani kuniangalia, yaani hata kuniangalia.